Zanzibar ama sehemu ambayo inakaa sehemu husika. Kwa hiyo muda mkubwa watu wamekaa juu kusubiri kozi, lakini kuja mwitiko umekuwa wingi, wanafunzi zaidi ya 30 plus wamehudhuria na kitu kizuri kwamba wanafunzi wote wanatoka katika kisiwa cha Zanzibar, wazaliwa wa Zanzibar pamoja na kocha Nasra, wote hao hakuna mtu mgeni. Kwa hiyo hii itatusaidia kupata experience, lakini pia kupata vitu ambavyo wao walivifanya sehemu za nyuma ndani ya kisiwa cha Zanzibar, na sisi kupata motivation ili tufanye vitu bora zaidi. Kwa hiyo kwangu mimi kama kijana nimepokea vizuri kozi hii, na tunasema future belong for those prepared, yani yajayo yote ambao yapo kwa wale ambao wanajiandaa. Kwangu mimi nahisi itakuwa fursa nzuri kwa sababu tunajiandaa hapa kwa malengo yangu ya baadaye, na hasa mpira tunasema ni kipande cha keki, huwa unaigawa kama kipande, kama keki. Kwa hiyo mtu anaweza kujikusanyia kipande chake kwenye mpira kama kocha, lakini anaweza kujikusanyia kipande chake kuwa kama mchambuzi, akashughulikia mambo ya uendeshaji, utawala, mambo ya kibiashara. All football ni mchezo wa pata wengi. Kwa hiyo kwangu mimi ni sehemu moja ya kupiga hatua kwenda sehemu nyingine. Kwangu mimi nitarajie kitu kizuri kwa sababu unakuwa una play part kwenye uchambuzi ambao unaweza kusoma kwenye internet, lakini kuna vitu lazima unatakiwa sasa uvifanye practical, kwa maana uvifanyie kwa vitendo. Kwa hiyo unaweza kusoma tu na kuongea, lakini pia uvifanyie ile experience. Lakini sasa unakuja kwenye professionalism, unakuwa as coach, lakini pia unafahamu hasa kwenye static, kwa maana kwenye vile vitu muhimu, kwenye mbinu unakuja unafahamu falsafa, unazifahamu, unaweza kuongea tu, lakini sometimes hujui unaongea nini, lakini ukikaa darasani unaelewa namna mifumo ambavyo inachezwa, namna wachezaji fatiki zao, mchezaji unamjuaje kwa katika hali ya uchovu, anahitaji nini kwenye mazoezi. Kwa hiyo unakuta sometimes unamchambua mchezaji, unamhukumu, lakini hujui anapitia wakati gani. Sometimes unahukumu wachezaji hawakuofi kitu ambacho unakitaka katika mifumo, lakini mwenyewe hujui unatakiwa ujiboreshe wapi. Kwa hiyo kwangu mimi kama mchambuzi nitakuja kupata experience sana, hasa kwenye mambo ya tactics, kwa maana kwenye mbinu. Mchezo wa mpira ni mbinu, unaweza kuongea kikawaida tu kuja kuzungumzia mchezo, lakini kimbinu kabisa ugusi. Kwa hiyo ukiingia katika kozi ya kocha unagusa sasa kimbinu zaidi, na unaacha kabisa kwenda kimazoea, unagusa kimbinu na kuzungumzia mambo ambayo yalivyo. Hata sometimes nyuma changamoto ambazo unakutana nazo kwenye uchambuzi, ukichambua, ukigusa kwenye tactic, kwa maana kwenye mbinu, unafuatwa na watu wanakukosoa kuhusu mifumo, kwa maana anakuambia hapo umekosea, hapo unataka kurekebisha. Kwa hiyo yote hayo wanakufuata hao, lakini hakufuata mtu wa kawaida, anakufuata kocha ambao professionalism ya mpira tayari umepata elimu hiyo. Kwa hiyo kusoma kocha mambo yale nahisi kwangu mimi yatapungua ama yataondoka kabisa kukosolewa kuhusu kwenye mifumo, lakini kwenye mambo ya utawala, kiuendeshaji, uwekezaji, biashara, kwa sababu ni general knowledge unaweza kuipata kusoma juu wenyewe, lakini elimu ya mifumo lazima darasani upite katika elimu ya ukocha.